Wakati wa kutoa ni wakati wa kubarikiwa, na tunaenda kujifunza kwa dakika kidogo tu, alafu tutamkaribisha mchungaji wetu aendelee kutoka hapo, na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Kutoa ni nini? Bwana asifiwe. Tutaanzia hapo, kutoa ni nini? Bwana asifiwe. Na tutaingia katika kitabu cha Genesis chapter 4. Tunaenda kusoma hadithi ya Abel and Cain. Praise God. Tutasoma kitabu ya Genesis chapter 4. Na hiyo kitabu inaelezea hadithi ya Cain and Abel. Amen. Lakini kwa ufupi nitafupisha tu, nitawapa mistari miwili alafu tutaendelea tuanzie hapo. Giving is an act of worship. Bwana asifiwe. Kutoa ni ishara ya kuabudu. Bwana apewe sifa. Tumeona tumehudumiwa hapa kwa wimbo. Hiyo ni part ya kuabudu. Tumeona pia watoto wakipresent hapa, pia hiyo ni part ya kuabudu. Pia kutoa ni part ya kufanya nini? Kuabudu. Giving is an act of worship. Praise God. Tukiangalia katika kitabu cha Genesis 4 kwa ufupi, the Bible story of Cain and Abel found in Genesis 4 tell us the first two sons of Adam and Eve. Cain, a farmer, and Abel, a shepherd. Both bring offerings to God, but God favored Abel's sacrifice over Cain. Bwana asifiwe. Overcome in jealous. Baada ya Mungu kukubali sadaka ya Abel, Cain alishikwa na nini? Na uwivu, kwa sababu Cain alitoa dhabihu ambayo ikukubali kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tuliona Cain alitoa nini? Cain and Abel occupation. Cain become a tiller of the land and Abel become a keeper of sheep. Their sacrifice, Cain brought an offering from the produce and the ground, while Abel brought the firstborn of the flock and of the fat portion. Kwa hivyo tunaona Abel alitolea Mungu kitu ambacho kinafaa. Alienda akatoa kitu ambacho ni kinono cha mnyama wake ambao ni mzuri zaidi. Kwa hivyo wakati unakuja mbele za Mungu, ukikuja unatoa kitu ambacho ni kizuri zaidi ili Mungu apate kukubali sacrifice yako. Na tunaona in that book, ukisoma hiyo hadithi yote, hiyo moshi ilienda direct. It was an incense, a very sweet incense toward God. Na hiyo vile Mungu aliona hiyo moshi na sadaka yenye Abel alitoa, akaweza kuikubali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo unapojiandaa kutoa, tolea Mungu kile kitu ambacho ni kizuri, ambacho wewe mwenyewe unadhamini, na itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati tunatoa tunaonyeshana upendo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unapokuja kutoa unaonyeshana upendo kwa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuonyeshane upendo tunapokuja kutoa katika jina la Yesu. Point nyingine ni kwamba it's a way to show gratitude for his blessing. It is a way to show gratitude. Gratitude ni nini? Ni shukurani. Amen. Na nataka tusomewe kitabu cha Proverbs 3:9. Wakati tunakuja kutolea Mungu tunaonyeshana shukurani. Amen. Kwa hivyo Proverbs 3:9.
Mithali 3 mstari wa 9 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi Na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amen. Kwa hivyo tunamtolea Mungu kwa nini? Kwa sababu chenye ametupatia sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Kenye umepatiwa ndio unatoa. Kama hauna kitu ambacho umepatiwa huwezi fanya nini? Hauwezi toa. Kwa hivyo asubuhi ya leo najua kila mtu amejiandaa na kitu ambacho Mungu amempatia. Biblia inasema, honor the Lord with thy substance and with all the first fruit of all thy increase. So shall thy barn be filled with plenty, and thy presence shall burst out with new wine. New wine ni mambo mapya ama vitu vipya. Okay? Kwa hivyo wakati unakuja kutolea Mungu, unakuja kutolea kwa shukurani, na ghala zetu hazitapungukiwa katika jina la Yesu. 2 Corinthians 9:7. Wakorintho wa pili 9:7.
Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7 inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Kwa hivyo unapokuja mbele za Mungu unakuja with a cheerful heart. Asubuhi ya leo wakati tutakuja tukuje tukiimba. Bwana asifiwe. Unakuja ukifurahi kwa sababu kenye unaletea Mungu isikuwe ya huzuni. Kwa sababu Mungu anataka a cheerful giver. Hiyo kitu yenye unatolea Mungu utoe kwa furaha. Bwana asifiwe. Na itakuwa ya baraka na Mungu atafurahia. Na baada ya Mungu kufurahia ataweza kukujazia katika jina la Yesu. Nataka tujifunze pia kwa nini tunatoa, benefit of giving. Kwa nini huwa tunatoa na faida gani huwa tunapata wakati tunatoa. In the book of Luke 6:38. Luke 6:38. Tuone umuhimu ya kutoa na faida gani tunapata wakati tunatoa. Wakati unatolea mtu, ni nini unapokea? Ama wakati unashikilia, ukishikilia utaweza kupokea? Bwana asifiwe. Luka 6:38.
Luka 6 mstari wa 38 nasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Give and it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that ye mete with, it shall be measured to you. Kwa hivyo kipimo ambacho unatolea watu, hicho hicho ndio utafanya nini? Hello? Hicho ndio utafanya nini? Kwa hivyo ukiongeza kipimo chako utaongezewa, na hilo ni neno la Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapojiandaa kutoa, toa kwa kipimo ambacho kitafanya uongezewe zaidi. Wacha kipimo chetu cha sadaka pia kiongezeke. Kama huwa tunatoa 50, siongeze asubuhi ya leo ifike 100. Kama unatoaga 200, supande kiwango ufike 500. Bwana asifiwe. Ili wakati Mungu anaangalia moyo, anaona unafanya nini? Uko na kipimo cha kuongezewa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Nikimalizia pointi nyingine katika kitabu cha Mathayo 6:3-4. Mathayo 6:3-4. Wakati unakuja kutolea Mungu, wewe mwenyewe ndio unajichunguza na ikuwe ni siri yako. Inasema nini? Acha tusikie.
Mathayo sura ya 6:3 inasema, amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Amen. Kwa hivyo ikuwe siri, usiambie mtu nimetoa 500 leo ama 1000 ili uweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Unajua Wafarisayo huwa alikuwa anaenda mbele ya watu na kutangaza, mimi leo kanisani nimetoa 10,000. Na Biblia inasema wewe umepata thawabu yako, umepata thawabu yako hapo hapo kwa sababu umetangaza. Kuna mama alitoa, kuna wakati Yesu alikuwa kwa hekalu na kuna mama alitoa 10 cent na kuna wengine walitoa nyingi zaidi. Ni nani Yesu alisema ni nani ametoa zaidi? Ni yule mama, kwa sababu yeye hakuwa na nyingine ya kuonyeshana. Kwa hivyo asubuhi ya leo unapojiandaa, jichunguze na ukuje utoe the best, na ikiwa ni siri yako usitangazie mtu, ili uweze kupata thawabu. Amen. Bwana asifiwe. Ninaona nimemalizia, nataka kumkaribisha pastor wetu aendelee naombee sadaka katika jina la Yesu. Barikiwe.